Mstari wa 20 anasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, kama tunavyojua sisi kama mtu ambaye yote ameamini ni amekufa pamoja na Kristo. Paulo anasema ile katika Galatia 2:20 anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, ila Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo hapa Paulo anasema mstari wa 20 anasema, basi ikiwa mlikufa, kwa sababu tulikufa wote, tulikufa pamoja na Kristo. Yote wote ambao tumeamini tumekufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia tena chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Paulo anauliza, kwa nini tena kujitia chini ya amri za agano la kale kama ambao watu wa duniani? Kama nyinyi mlikufa pamoja na Kristo, kwa nini tena mnarudi kwenye amri? Kwa sababu kifo ndio mlitimiza sheria kwa kufa, kwa sababu nyinyi wote ni wenye dhambi. Kristo akafa, akachukua dhambi zenu zote, akafa. Ina maana akaifia sheria, akaifia torati. Na nyinyi kama mlikufa pamoja na Kristo, kwa nini tena mnarudi kwenye kujitia chini ya amri? Anasema mstari wa 21, anasema msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo ya mafundisho ya wanadamu. Anauliza sasa, mambo hayo yanaonekana, naomba usikilize kwa makini hapa. Anasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mnajitungia wenyewe na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili. Paulo anaambia mambo, mnafanya mambo mengi, unajitahidi kuacha, unajitahidi, una addictions fulani, unajitahidi kuacha kwa hekima ya binadamu, nasikiza huyu kasema nini, huyu kasema nini. Kuna dhambi inakusumbua, unajitahidi kuacha, unashindwa. Kuna shida inakusumbua, kuna ugonjwa unakusumbua, unajitahidi madaktari, unajitahidi kwenda kwa waganga, unajitahidi kufanya vitu vingi, unajitahidi kutoa sadaka. Mungu, ni sadaka hii, naomba uniponye kupitia sadaka hii. Lakini msingi na shina umesahau. Umesahau kwamba msingi na shina ni Kristo Yesu. Umesahau kwamba kila kitu Mungu ambacho anataka kutupa amekiweka ndani yake Kristo, na kupitia imani kwake yeye tunaweza kupata yote ambayo Mungu anataka tupate. Mungu akamjibu Paulo akamwambia, neema yangu inakutosha. Kristo anatosha katika matatizo yetu yote. Hakuna kitu ambacho Mungu amesahau ndani ya Kristo. Kila kitu ambacho tutahitaji, kila kitu ambacho tunahitaji kama binadamu katika dunia ya sasa, kila kitu ambacho, kila shida ambayo tutapitia, kuna jibu ndani ya Kristo. Kwa kumfahamu sana huyu Yesu, tunaweza kujua mapenzi ya Mungu ndani yetu, mapenzi ya Mungu ni yapi. Mungu anataka, Biblia, Yesu akasema, ombeni jambo lolote kwa jina langu nami nitawapa. Jambo lolote kwa jina langu mimi Yesu, mimi Baba atawapa. Ombeni lolote. Bwana asifiwe sana. Kwa ni shida ni kwenye kujua mapenzi ya Mungu ndani ya Kristo, kujua Mungu ametupa kitu gani ndani ya Kristo. Ukisoma Injili nyingi, hizi nyaraka nyingi za Paulo, Paulo anajitahidi sana kuwafundisha watu wamjue huyu Yesu, wamjue huyu Yesu, ndani ya Yesu kuna nini. Anasema, anaambia kanisa la Efeso, anaambia akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Anaambia nyinyi fahamuni ya kwamba Yesu alipofufuka, alipopaa, akapaa na nyie, na nyie mkiketishwa juu sana kuliko falme zote na mamlaka. Kwa hiyo maana huyu shetani mnayemuona na hizi changamoto za dunia, yeye kama Mungu wa dunia hii, lakini nyie ambao mpo ndani ya Kristo mpo juu ya shetani. Ndio maana naambia maneno kama katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Anaambia maneno kama nasi tutajua kuwa Mungu hutenda kazi pamoja na wapendao katika kuwapatia mema. Anaambia kuwa furahini katika Bwana siku zote, furahini, kwa sababu nyie mkiwa ndani yake, mkiwa ndani yake mpo juu ya changamoto zote ambazo zinaweza zikawakuta. Kwa mtu wa Mungu, tujitahidi kumfahamu sana Yesu Kristo, na tusirudi tena kwenye mafundisho ya nyuma, tusirudi tena kwenye kuhisi kwamba tunaweza kupata kitu chochote kwa Mungu kwa mambo tunayofanya, kwamba kitu tunachokifanya au kitu tutakachokifanya au kufunga kwako au kuomba au sadaka yako au fungu la kumi au kusali sabato au kula kitu hiki au kutokula au kutoa sadaka au kusaidia maskini vitakusaidia. Lakini vitu vyote usipovifanya ndani ya Kristo, ina maana umefanya kazi bure. Usipofanya kwa ndani ya imani ya Yesu Kristo, umefanya kazi ya bure. Yaani yenye iwe ni msingi. Na sehemu nyingine Paulo anasema msingi ni Kristo, lakini kila ajengaye na angalia anajenga nini juu yake. Kama unajenga, hakikisha msingi umeweka Kristo. Yesu akatoa mfano akasema, yupo mmoja akajenga nyumba kwenye mwamba, mwingine hakujenga nyumba kwenye mwamba.
Mafuriko yalipokuja, shida za dunia huwa zinakuja kwa kila mtu, zinakuja kwangu, zitakuja kwako, zinakuja kwa mtumishi, zinakuja kwa asiye mtumishi, zinakuja kwa mtu ambaye ni mtakatifu anaishi maisha ya kumpendeza Mungu, zinakuja kwa mtu ambaye haishi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo shida huwa zinakuja. Yesu akamwambia shida zikaja, yule alijenga nyumba yake kwenye mchanga, nyumba ikasombwa. Kwa angalia unajenga kitu gani juu ya imani yako. Hakikisha imani yako imekaa kwenye msingi, kwenye mwamba wa Yesu. Ndipo hata mafuriko atakapokuja utakuwa na ujasiri wa kusema katika mambo yote ninashinda na zaidi ya kushinda, na Mungu hutenda kazi pamoja nami katika kunipatia mema, pamoja na shida inayopitia sasa hivi, lakini naamini Mungu, hii shida Mungu atapita, na kwa namna yoyote Mungu atatenda mema kupitia hii shida, na hii shida nitaivuka, na tatizo hili nitalivuka, na ugonjwa utauvuka, kwa sababu niko ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki, na naamini Mungu amekubariki na tena kutendea kazi maneno haya, tena kutendea kazi neno hili, tena kutendea kazi maandiko haya, kwamba ndani yake ndio siri zote za Mungu zimefichwa ndani ya Yesu Kristo. Na kwa kumfahamu huyu Mungu, kwa kumfahamu Yesu, tunaweza kuzijua hizi siri za Mungu: msamaha, wokovu, kuhesabiwa haki, utakaso. Siri zote zimefichwa ndani ya Kristo Yesu. Mungu atusaidie sana kuweza kutambua, kuweza kumjua Mungu kwa kiwango kikubwa na kuweza kuenenda sawa sawa na mapenzi yake hapa duniani. Mungu akubariki sana, na usisahau ku like na kusubscribe na kushare, na kama una rafiki yako unaweza kumkaribisha aweze kutazama ujumbe huu kama unaona unaweza kumsaidia. Na tuendelea kutazama kipindi hiki na vipindi ambavyo vitaendelea, na siku nyingine tutakapopost, hakikisha umesubscribe, bonyeza kitufe hiko cha chekundu cha kusubscribe ili siku nyingine tutakapotoa video nyingine ya mafundisho neno la Mungu uweze kujifunza, na Mungu atakubariki. Naitwa Best Katunzi, mtumishi na mwalimu wa neno la Mungu. Amen.